Ni katika mkutano uliowaleta mawaziri wote waliohudumu katika utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta katika Ikulu ya Nairobi. Mawaziri wote isipokuwa aliyekuwa waziri bila mamlaka Raphael Tuju walihudhuria mkutano huu ambao unakisiwa masuala ya utendakazi ya wizara husika na ripoti kutoka wizara hizo zilijadiliwa. Lakini kikubwa ambacho kiliwavutia Wakenya wengi katika mkutano huo ni baada ya Rais William Ruto kuandaa mkutano na baadhi ya mawaziri waliompinga hadharani wakati wa kampeni.
Hello. Good morning.
Mfano, katika picha hii waziri wa kilimo Peter Munya alionekana kuwa mwingi wa mawazo, ikikumbukwa kuwa Waziri Munya alimpinga vikali Rais William Ruto wakati wa kampeni, hata akirejelea utendakazi wake alipokuwa waziri wa kilimo chini ya utawala wa Rais mstaafu Mwai Kibaki.
Kuongea maneno haujui na spidi hatuelewi ni ya nini. Kila siku mikutano kwa soko, hey, sijui nini, oh, mama mboga, sijui mama gani, mama.
Taswira kama hiyo ilijitokeza katika picha hii ya waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i. Matiang'i alipokea vijembe vingi vya kisiasa kutoka kwa Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wakati wa kampeni.
Ukitaka kuwa kiongozi, tunataka kuongoza nchi yetu. How can you attack public servants before foreigners? Tunachukua Inspector General wetu unamtusi mbele ya wazungu wamekuja kwa ofisi yetu.
Kando na hayo, waziri wa mazingira Keriako Tobiko kwa wakati mmoja alimshambulia Rais William Ruto akimtaja kama karani wa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Yote haya yakionekana ni kumbukizi ya siku za kampeni.
Na hata huyo mkubwa wake ni karani wa rais. Si ni karani wa rais? The deputy president is a clerk who should be a clerk.
Wengine waliomshambulia Rais Ruto ni waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Mucheru na waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa kati ya wengine.
Rachel, how are you? Habari yako? Mama, how are you?
Rais anatarajiwa kuwateua mawaziri wapya baada ya kukamilisha mkutano huu, huku akitazamiwa kuandaa kikao cha kwanza na wabunge siku ya Alhamisi.
We pray in Jesus' name. Amen.
Zablon Macharia, Undugu TV.